Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mwanamke wake ambaye ni POSHYQUEEN wakiwa uwanja wa Taifa wakishuhudia mechi ya Simba na Yanga ambapo tunafahamu Simba bwana imeweza kupigwa na Yanga, au sio? Kwa hivyo walikuwepo Harmonize pamoja na mwanamke wake ambaye ni POSHYQUEEN wakitazama bori, lakini pia huku nyuma namuona yupo MC Pilipili anawashangaa kweli kweli jinsi ambavyo wanapeana mahaba na nini, au sio? Sasa huyu hapa kama huyu hapa anasema kwamba sasa MC Pilipili vipi, mbona kama zoba? Watu bwana, kwamba MC Pilipili ambavyo alikuwa anawashangaa Harmonize pamoja na POSHYQUEEN eti kama zoba. Akasema kwamba nilijua anamfananisha kwa sababu kwamba anatia huruma kweli kweli. Yakaja akasema kwamba kafikiwa mwisho wa siku kwa sababu kwamba mkewe yupo kwa bwana South Africa. Kwamba bwana MC Pilipili yuko huku anashangaa wenzake kwa sababu yeye mkewe yupo kwa bwana mwingine South Africa. By the way, waliweza kukanusha hiyo issue kwa Zamaradi, nadhani walifanya interview pale kwa Zamaradi, wakasema kwamba bana wao wanapendana, na yule mwanamke akasema yani no matter what watapitia yeye pamoja na MC Pilipili, lakini siku zote saa zote yule mwanamke aliahidi kuwa nyuma ya MC Pilipili, yani atakuwa bega kwa bega na MC Pilipili no matter what, watu watasema nini na vitu kama hivyo. Naona bwana, so ndio hivyo watu wanamuona hapa MC Pilipili amekuwa kama zoba. Yakasema kwamba MC Pilipili kakaa kihuruma jamani. Yakasema kwamba umeniwahi aisee. Kwa sababu kwamba yani jamani acha kabisa. Kwa sababu kwamba ana pikicha macho na hisi kama anaona malualue jamani. Kwamba MC Pilipili anavyopikicha macho anaona maruelue. Yakaja akasema pia kwamba sasa MC Pilipili anatamani angelikuwa yeye ndo demu wa Harmonize. Yakaja akasema nimecheka kwa sauti kwa sababu kwamba Pilipili watu by the way wamemdili kweli kweli Pilipili. Yakasema kwamba ila kakaangu Pilipili basi. Kwa sababu kwamba hii nayo ni kapo ama kopo. Yakaja akasema kwani MC Pilipili hana mke jamani? Mbona mnatamani hivyo Harmonize na mpenzi wake? Anasema kwamba si angechukua tu hata lishangazi akaenda nalo uwanjani. Anasema ile MC Pilipili jamani. So huyu hapa anasema MC Pilipili bwana, yeye pia angeibuka hata na lishangazi tu akaenda nalo uwanjani kuliko kwenda kutia huruma uwanjani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wa nyuma sasa jamani, akacheka. Yakasema kwamba ila hao wa nyuma sasa wanaharibu jamani, kwa sababu kwamba wanapendezana kweli, alafu Yanga ni raha, mnatupa raha bwana. Kwa sababu kwamba MC Pilipili anawaangalia kwa huruma, anatamani awe yeye. Yawe akaja akasema pia kwamba ila wananchi, kwa sababu kwamba MC Pilipili anavyowashangaa. Yawe akaja akasema jamani, MC amemuona, lakini akasema kwamba watu mna vituko kweli kweli. Kwa sababu kwamba MC Pilipili mbona kama anatia huruma hadharani. Kwa sababu kwamba MC Pilipili vipi? Yakasema kwamba sasa yule mama mwenye kilemba cha njano kanunia nani? Yakasema kwamba MC Pilipili vipi? Kwa sababu kwamba wamepoa. MC Pilipili kama anatamani. Kwa sababu kwamba MC Pilipili anatamani da, kwa sababu kwamba ila hao jamaa nyuma kama mbute. Akasema kwamba mimi nimemuona kaka washawasha tu baada ya kuangalia mpira anaangalia lavidavi. Yakasema kwamba Zinga anakuona unavyokula bata. Yakasema kwamba kila bata. Yakasema kwamba shikamoo MC Pilipili.
Me the most? Who love me the most? Who love me the most?